Katika hili ambalo tumeelimia sisi kama Kibiti kwamba yatosha. Sasa ni maendeleo, tunatekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Sisi kama serikali ni mwendo mdundo. Sasa tunaona spidi tulionayo, mama yetu wewe ndio safi sana, maana unakwenda na sisi. Tizama namna hii leo gari pikipiki 16, maana mambo yote yanaanzia kwenye kitabu. Elimu kwanza, namna hii. Hawa hapa tena utapiga nao picha kumbukumbu. Nimewaambia hizi zitawatoa nyongo hizi, sio zawadi, ni kazi hii. Tunachotaka tujue, pakifeli shule umefeli na wewe, ninakula sahani moja na wewe. Gari hili hapa, ninachohitaji ni ripoti safi inayonieleza kuna shida gani, tufanye nini. Ni nyinyi, mimi na nyinyi, sawa sawa. Kwa hiyo mama, ninakupenda na wewe unajua mimi ni mwanamke na wewe ni mwanamke, lakini nina vitu vingi sana vya kujifunza kwako. You are my role model kabisa. I really appreciate na ninakuombea sana.
Makofi,
Karibu tena Kibiti. I'm happy. No words. Karibu tena, Mungu akubariki. Zawadi tuliyotoa sisi kwa sababu ya haraka alionayo ipo kwenye gari. Tumetoa mchele kilo 100
makofi, makofi mengi,
ili akarejeshe nguvu, asiwaze nyumbani kutakula nini. Sisi na mama leo tunaangalia majiko, kwa sababu ni mwanamke kama mimi, sitaki awaze jikoni, achape kazi. Mchele huko ndani kilo 100 safi wa wakulima wa Kibiti. Karibu sana.
makofi mengi,
Asante. Na jambo hili kidogo amesahau neno moja, ni mchele kilo 100 ulionyooka barabara.
makofi,
Grade A. Tunakushukuru sana sana sana. Sasa picha
Lakini pia ndani kuna samaki na prawns, nilisahau. Maanake huku ni pwani, najua kuna vitu vingi, nazi nini amepewa, lakini pia kuna samaki na prawns ndani.
tunaomba sasa katibu msimame hapa mpige picha na Mheshimiwa Waziri.